Tutayatia akilini. Nadhani mzee wangu hatutakuangusha.
Mimi ndo natoka.
Samahani mume wangu, nina maongezi na wewe.
Kwani kuna nini?
Njoo ukae.
Niambie wife.
Sasa mume wangu, nataka utoke. Uje niachie hela ya mboga. Unategemea mimi nitakula nini?
Sasa wife, wewe tumelala wote kitandani, tumeamka wote. Unajua sina hela. Kwa maana nimekuambia nataka nitoke, kuna sehemu nataka niende nikatafute kazi.
Aha, nimeshakushtukia. Kwa hiyo wewe unataka utoke uende kwa majirani huko ukale, afu mimi uniache na njaa njaa zangu humu ndani.
Wife wake mwelewe, sawa?
Ndoa changa changa, moyo wangu ulidanga. Nilidhani nitapata raha, lakini sasa ni karaha. Nilijua mapenzi tamu, kumbe ni sumu ya mara. Machozi yananilenga, moyo wangu sasa unaganga.
Leo mwenye atakuja kukuchukua hapo kupeleka kwenye hiyo kazi ya maofisi, naye atakuwa ni dishi mwenzako. Alafu nikwambie kitu, msimamo wangu uko pale pale. Nikipata hiyo hela ni bora nifanye mradi wangu mimi kama mimi. Mia yangu hata mia yangu kama mia yangu sitachomoa kwa ajili ya madeni yako.
Nipo, lakini sioni kama tutasaidiana kweli, kwa sababu maisha ni kusaidiana. Mimi nikikosa wewe umepata ni vya kwangu, mimi nikipata ni vya kwako, kwa sababu chako changu, changu chako.
Sitakuwa na mengi baba, ila nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kutukumbuka. Ingawa tulikuwa na mpango pia wa kuja nyumbani.
Karibu sana.
Asante. Tutakaribia baba. Pale nyumbani kwetu.
Ndio.
Wakati wowote tutakuja.
Muwe huru.
Baba, mimi sitakuwa na mengi sana ya kuongea, lakini nimefurahi baba yangu kwa kuja kutusalimia.
Nashukuru sana.
Nashukuru kama mume wangu alivyoongea.
Ndio maana nakwambia mimi ngoja nikatafute kazi, nikipata hela tuje tununue mboga. Ndio maana nilienda kukuwekea surprise kwenye TV. Sawa?
Ha, mimi nitashiba TV.
Nimekuwekea movie nzuri ambazo mnazipenda. Na Profesa na kuna Dunia.
Sasa mimi nitakula hiyo Dunia na Profesa au?
Ndio hivyo, yani nikikosa unacho ni cha kwangu, na wewe ukikosa ninacho ni cha kwako.
Nimekuelewa. Chako kipi ulichonisaidia cha kwako? Yaani cha kwako kitu ambacho umenisaidia mimi ni kipi?
Hivi umekalia nini hapa?
Nimekalia kitu ambacho hakijalipiwa.
Kwa hiyo hauna uhakika kwamba tutalipa?
Sina uhakika. Una kazi gani ya kulipa hilo deni?
Madeni ni kawaida, kama serikali inadaiwa, je sisi? Wewe si unasikia kwamba kila rais anayeingia wanamwambia kwamba alipe madeni, yeye anakuwa anatangaza kwamba atalipa madeni. Kwa hiyo sisi ni kawaida tutalipa.
Jaribu kuvumilia lakini nguvu sina. Nilidhani ni bahati, kumbe ni dhoruba ya kina. Nataka kurudi nyuma lakini njia haipo tena. Ndoa ndoa changa changa, moyo wangu sasa nena. Hey, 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 wewe ndoa sio mchezo.
We, andalie baba basi.
Nilidhani.
Hapana, tafadhali mwanangu, hebu
Hapana mzee.
Baba,
sikilizeni. Mimi nilikuwa napita
Tupite baba. Tupite mzee.
utie baraka hata kidogo.
tayari, nimeshatia baraka kunywa na nimetia baraka tayari. Kwa msijali, mimi nawaombea muendelee vizuri.
Daddy, mimi nataka ule chakula changu leo.
Ipo siku nitakula.
Nahisi umeshamisi chakula, umeshamisi pishi langu.
Nitakula mwanangu, nitakula. Upo wakati nitakuja.
No, baby.
Tutakuja na mama yako, tutakuja tule hapa pamoja na binti yangu, tutakuja wote, tutakuja kula. Basi mimi niwaache niondoke. Nashukuru sana. Barikiwe sana mwanangu.
Asante baba. Japo umekataa kula chakula changu.
Nawatakia tu, au sijali, nitakula mpaka mtachoka. Tutakuja hapa tutakula mpaka mtachoka.
Bwana wife. Yaani movie hizo nimekuwekea ile kwamba wangu naangalia mimi kama nipo kazini. Yaani kama vile ambavyo naangalia movie, nakuta yani njaa inatulia ikuumi. Ndio maana nimekuwekea movie. Ili nikipata hela wife, ah we.
Mimi na wewe hatukuoana kuja kuangalia TV. Na kama wewe umenioa mimi kuja kuangalia TV, mimi hiyo kazi siiwezi. Naomba unipe hela utoke.
Utoke uende wapi? Uende wapi?
Utoke, utoke wewe utoke.
Mimi nitoke. Sawa.
Unipe hela ndio utoke. Huwezi ukatoka bila kunipa hela. Wewe unategemea mimi nitakula nini humu ndani?
Nifike unasema toka.
Kwa naomba jitahidi.
Sawa.
Kaza. Kumbukeni ndoa. Ni kubwa sana niliyowaachia. Liwe linaimba kwenye vichwa vyenu. Sawa wanangu.
Sawa.
Mbarikiwe sana.
Nashukuru.
Asante sana.
Bibi, msindikize baba. Mimi ngoja niendelee jikoni.
Sasa we unajua kwamba mimi sina hela. Alafu nasema nikupe hela, nikaibe. Si ndio maana nimekwambia kwamba nikatafute kazi kule, nikipata kazi au nikipata hela ndio tuje tununue mboga, upike, tuweke mezani tule. Wife.
Kwa hiyo ukitoka mimi nadhani mimi mtaani nitakula nini? Hapa wewe utoki. Mpaka unipe hela mboga ndio unatoka.
Priska. Umeshindaje mwanangu?
Salama.
Umekula?
Ndio nimekula.
Okay. Sasa napumzika. Mtu akija tafadhali msinisumbue. Nimechoka sana.
Hii Nilipanga michongo muda na marafiki zangu. Watakuwa wananisubiria kijiweni. Mimi nikae hapa nyumbani rafiki tutakuwa nini sasa? Wife, wage muelewa wife. Kwa hiyo tukikaa tunaangaliana basi. Kama nataka nitoke tu kwa nguvu. Si wewe ndo unataka?
Hapa nimesema utoki.
Kama mimi mwanaume natumia nguvu ya mwanaume nitatoka. Sawa? Sio vya kwamba niwage na kubembeleza wewe na kubembeleza. Mimi nimechoka bwana.
Kwa kama umechoka mimi sijachoka. Tena mimi nimechoka kuliko hata wewe.
Ndio maana nimekwambia hivi, sawa? Ngoja nikatafute hela. Nikipata hela nitakuja kununua mboga. Shida iko wapi?
Wife, wife, wife. Wife.
Abe.
Come here. Jinunisha wewe mwanamke. Ehe.
Na wewe kwa kujikosha kwa baba.
Kwa mimi najikosha.
Sasa ulikuwa ujione wale ulichokuwa unakieleza kwa baba. Mimi nilikuwa nafanya vile kwa sababu namheshimu baba. Na wewe unafanya vile ili ungeeleza moja mpaka mwisho ya kile kitu ambacho kinaendelea huko ndani.
Hivi hawa watoto kweli wanaishi vizuri? Sina uhakika sana. Inawezekana. Okay. Hello. Hata mimi mwenyewe nitamani kukupigia. Habari ya safari.
Hapa penyewe hapo unanichelewesha muda.
Hivi wewe mwanaume ukoje? Sawa, mimi nina ombi moja kwako. Wewe umesema si video vinashibisha. Naomba tushinde wote hapa hapa tu tunaangalia hivyo video. Tuone kama vina faida, vinashibisha au havishibishi.
Na mimi nina njaa. Sawa? Si umeshindwa kunielewa? Ngoja mimi nikatafute hela, nikipata hela ndo nitakuja kuongea.
Dharau hizo wewe mwanaume, dharau hizo. Nitakuja niuze hivyo video vyenyewe vinakupa wewe kiburi mimi.
Wewe ujiuze.
Msafiri salama. Okay. Wanasemaje huko, wanaendeleaje?
Okay. Sawa sawa. Biashara zinasemaje? Ah, huyo msumbufu anatuangusha sana. Maana hata tungemtoa kwanza alafu tuweke mtu mwingine. Okay, achana nayo. Bwana, leo nimepitia kwa watoto. Ah, mtoto wetu msumbufu najua, yaani wewe kudeka deka kwingi. Maana nataka kuniwao mbele ya mume wake bwana. Sasa nikawa najaribu kumwelekeza, unajua maisha. Wewe sasa, yaani wewe shida yako sijui ni nini? Unajua ukiwa hivyo utamharibu mtoto.
Ndoa ndoa changa changa, moyo wangu ulidanga. Nilidhani nitapata raha, lakini sasa ni karaha. Nilijua mapenzi tamu, kumbe ni sumu.
Ungeeleza moja mpaka mwisho ya kile kitu ambacho kinaendelea huko ndani. Ndio nikikuona kidume.
Kibaya kipi nilichoongea kwa baba?
Wewe unataka kibaya? Eleza maisha yako tunayoishi humu ndani. Sio kibaya wala kizuri. Mzee wa watu kajikakamua kwa sababu yeye katoboa na mke wake. Na sisi humu ndani.
Sasa wewe ulishaisikia wapi mambo ya ndoa yanatoka nje kizembe kama hivyo? Mambo ya ndani ni ya ndani, mke wangu. Na wewe huwezi ukajua wazazi wako pale wanaishije. Si umeelewa? Huwezi ukajua ni mangapi wanapitia mpaka umefikia hapo. Na wao wangekuwa na tabia kama hii hapo, sijui kimetokea hiki unaenda kwa mzee, kimetokea hiki wanaenda kwa wazazi. Wewe ulifikiri wangefika pale?
Wewe ujuuze. Utakuja kuniona mimi nani? Nitakuja kukutoa meno.
Uje ujaribu, nauza hivi video mimi.
Wewe ujuuze.
Nauza.
Haya.
Niwe nashinda njaa TV zipo humu ndani.
Si tumeanza kushindana eti?
Nauza.
Mimi ndo natoka. Sawa?
Nauza.
Kama wewe ni mwanamke uza. Mimi naondoka.
Nauza.
Wewe uza.
Nauza.
Haya.
Hivi ni maisha gani haya tunayoishi? Hivi mpaka lini jamani? Kumbe wenzangu wote walioolewa ndio maisha haya wanayoishi. Ah, mimi nimechoka.
Utamharibu mtoto. Yule saizi ameolewa. Anatakiwa kae vizuri na mume wake. Kwa hiyo nikajaribu kumwelekeza. Hapana, sikuzungumza mambo mengi na jioni. Ya kawaida tu. Haya bwana, tutaongea utakapofika, utakaporudi. Maana wewe ukianzisha mambo yako najua utazidi kuzungumza mambo mengi. Haya, nikutakie siku njema. Okay. Haya. Haya. Okay, I love you too.
Mambo mengine ni siri ya nyumba, tupambane si wenyewe. Sawa. Lakini umemsikia vizuri baba alivyoongea.
Lakini
Niambie.
kuna vitu vingine mimi mpaka vinanitia hasira. Vinanitia huzuni. Alex, mimi ni mwanaume ambaye nakupenda sana. Nakupenda, lakini naumia mazingira haya ambayo tunaishi. Sikutegemea kama mimi nitaishi mazingira kama haya. Nimejisikia uchungu. Nitaka nimwambie baba kila kitu cha huko ndani.
Wife. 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 Unaweza ukashangaa hajajiongeza vya kuleta humu ndani. Chakula. Hata mezani hamna. Mke huyu. Wife. Huyu mwanamke huyu ameanza umalaya au tumeanza kuomoana?